Naam, siku nzuri kabisa hii hapa Desemba 17, 2020. Mimi naitwa Dan Kaboma the Icon mwenyewe, lakini kama bado hujasubscribe YouTube channel yetu, naendelea kukuhimiza kwa sababu ni jambo zito na la muhimu pia zaidi, ili uweze kupata vitu vizuri zaidi ambavyo vinatokana pia kupitia hapa. Kitufe ni hapo chekundu ambacho kimeandikwa subscribe hapo chini, ambacho kina ufito mwekundu, ukibofya utakuwa umeshakuwa mwanafamilia yetu, na chochote kizuri ambacho kitakuwa kikihappen basi utakuwa wa kwanza kukufikia. Lakini ni kushukuru pia kwa kuchagua kilicho bora zaidi, kwa sababu umetuchagua sisi na imani kwamba ndio sehemu bora zaidi ambayo inakusaidia wewe kupata vitu ambavyo viko very weight kabisa yani. Mimi naitwa Dani Kaboma kama nilivyokuhimiza pia, lakini siko peke yangu, lakini hii ni exclusive interview na we have katibu mkuu kupitia chama cha ACT Wazalendo Ado Shaibu kwenye exclusive interview ya Icon TV, na sipo peke yangu pia leo, nipo na ndugu yangu kabisa, mshikaji wangu, na akiwepo pia huyu, mambo mengi anakuwa ni mazuri kabisa na tuna enjoy pia, anaitwa Faki Sosi. Na kuna makubaliano yote kati ya ACT Wazalendo na serikali baada ya nyinyi kuingia kwenye serikali ya umoja wa kitaifa kule Zanzibar, kutokana na zile kesi na yale ambayo yameweza pia kutokea yoyote labda?
Jambo la msingi ni kwamba serikali ya umoja wa kitaifa ni jambo la kikatiba. Kwa hiyo mwanzoni hapa kila kitu kinaendeshwa na katiba. Mengineyo yatategemea msukumo na nia njema ya pande zote mbili. Sisi kama tulivyosema, tutaendelea kuwa na msukumo wa masuala ya msingi yaweze kufanyiwa kazi yanayoweza kubadili mazingira ya kisiasa na ya kijamii kule Zanzibar. Kwa hiyo so far mpaka sasa hicho ndo ninachoweza kusema kwamba utaratibu wote wa serikali ya umoja wa kitaifa umewekwa kwa mujibu wa katiba. Kwa kila kinachoendelea sasa ni kadiri katiba ya Zanzibar ya mwaka 1984 kama ilivyofanyiwa marekebisho mwaka 2010 inataka.
Labda nikurejeshe nyuma, katibu mkuu. Kesi ngapi mpaka sasa ambazo mmezifungua katika mahakama kudai uchaguzi hasa katika majimbo? Na mahususi twende kwako wewe mwenyewe, umefungua kesi katika mahakama gani?
Mimi binafsi sijafungua kesi, na nimesema hivi karibuni na narudia tena hapa kwamba jinsi sheria zetu za uchaguzi zilivyotengenezwa zinaweka vikwazo vingi sana kwa wagombea kuweza kufungua kesi za uchaguzi. Kwa mfano, sheria inataka ufungue kesi ndani ya siku 30. Baada ya siku 30 uweze kufungua kesi. Lakini pia sheria inataka ukisha kwenda kufungua kesi yako kwa maana ya kupetition katika mahakama, ni lazima uwe umeweka kiwango cha fedha zisizopungua milioni 5 kwa kila mtu unayemshtaki kama dhamana, ili kama ukishindwa kesi yako haweze kulipwa fidia yule ambaye umemshtaki. Na unajua mara nyingi unaweza kujikuta katika mazingira ambayo unapaswa kumshtaki mwanasheria mkuu wa serikali, unapaswa kumshtaki mgombea mwenzako, unapaswa kumshtaki mkurugenzi ambaye alikuwa labda msimamizi wa uchaguzi. Kama unawashtaki watu watano na mahakama ikijiridhisha unapaswa kulipa milioni 5, maana yake unapaswa kulipa milioni 15. Na ikumbukwe kwamba mazingira ya mahakama zetu bado hayajatoa uhuru unaoweza kuleta matumaini kwa wagombea wengi kwamba waweke mamilioni haya katika mahakama. Kwa hiyo mimi naamini kwamba mahakama itakuwa inajitafakari kwamba uchaguzi ambao unalalamikiwa sana kitaifa na kimataifa, lakini hakuna kesi nyingi ambazo zimefunguliwa. Kesi ambazo zimefunguliwa za ACT Wazalendo hazifiki 20 katika majimbo mbalimbali hapa Tanzania, na ni kiwango kidogo sana ukilinganisha na kwamba chama chetu kilikuwa kimesimamisha wagombea mamia kwa mamia.
Okay, hapa hii inaonyesha hizi kesi 20 ni kesi kidogo kwa sababu wagombea ni wengi. Kwamba hawa wengine wameridhishwa na matokeo au inamaanisha nini hii, katibu mkuu?
Inamaanisha nilichokisema kwamba watu hawana imani na mahakama. Na ndio maana sio ACT Wazalendo tu, vyama vya upinzani vingi havijafungua kesi mahakamani. Mimi nafuatilia habari za mahakamani, sioni wapinzani tukichangamkia fursa ya mahakama, na hili linapaswa kuwa funzo la mahakama yenyewe.
Kupitia ukurasa wangu Faki wa Facebook pia nina swali kutoka kwa Uncle Yasel. Anauliza, anasema kwamba moja ya vitu ambavyo vinavyozungumzwa sasa hivi ni kwamba chama chenu cha ACT Wazalendo kwamba kimekumbwa na ukame wa kimapato, na yeye alikuwa anasema kwamba je, Ni kweli kwamba mmejiunga kwenye serikali ya umoja wa kitaifa kwa ajili ya kuna source ya income ambayo mnaipata, na ndio maana kwamba mmeamua kuingia huko, kwamba mmekuwa na msimamo kwamba msiende, lakini baadaye mkaja mkatafakari mkaona sasa hapa tusipoenda hapa tutaishi vipi, hali chama kinatakiwa kiende, ngoja tuende.
Kwanza ni muhimu kufahamu kwamba vyama vinawezeshwa kimapato na serikali kupitia ruzuku, na katika eneo ambalo limepotoshwa sana ni hilo la ruzuku. Ukweli ni kwamba vyama ambavyo vitapata ruzuku kutokana na uchaguzi mkuu wa mwaka 2020, ruzuku nyingi itakwenda kwa Chama cha Mapinduzi, na sehemu kubwa ya ruzuku iliyobaki itakwenda kwa Chama cha Demokrasia na Maendeleo. ACT Wazalendo ruzuku yake haiwezi kuzidi hata milioni 15. Kwa hiyo mtu yeyote anayesema kwamba tumekwenda bungeni ama tumejiunga serikali ya umoja wa kitaifa kwa sababu ya ruzuku ama mapato, ni kwa sababu ya propaganda. Unajua, propaganda huweza kumfanya mtu jambo la uongo kabisa akadhani kwamba ni la kweli. Kwa hiyo picha inayotengenezwa huko nje ni kana kwamba ACT Wazalendo inaenda kupokea mamilioni. Fedha hizi zinaisha CCM na sehemu kubwa zinazobaki zinakwenda Chadema, na vyama vyote vitapokea ruzuku hii na maisha yataendelea. Hakuna kipato chochote kutokana na uamuzi wetu wa kuwaruhusu wawakilishi wetu waende bungeni.
Mimi naitwa Dani Kaboma the Icon mwenyewe, lakini nikushukuru sana kwa kuweza kutuangalia na nikusii pia kama bado hujasubscribe YouTube channel yetu, kazi yako ni kubofya kitufe ambacho kimeandikwa subscribe chini ambacho kina ufito mwekundu, kibofya utakuwa umeshakuwa mwanafamilia yetu, na chochote kizuri ambacho kitakuwa kikihappen basi utakuwa wa kwanza kukufikia. Shukrani sana.
Za kimichezo, burudani, habari za kisiasa, hey, zote zinapatikana ndani na Sterlingi wetu Dani Kaboma, Sterlingi wetu wa Icon TV, Sterlingi wetu Dani Kaboma na Sterlingi wetu wa Icon TV, wote tufate
Icon TV.
Asema wote tufate Icon TV, wote tufate Icon, yeah. Yeah.
Icon TV.
Na namwombea dua Dani na timu mzima ya Icon TV. Mwenyezi Mungu aoneshe njia, aoneshe fursa, wapate vifaa bora, Dani aweze kuwa na watendaji zaidi, Icon TV iwe brandi kubwa, isambae nchi nzima, iwe chombo kikubwa, na sisi tutashirikisha zaidi